Leo hii nimekuja kuonyesha, nimekuja kueleza kitu kidogo kuhusu ng'ombe, kupata banda la ng'ombe. Tunaanza na hapa, tuna ng'ombe ya kisasa ambaye tunamkamua, ambaye tumeweka katika maziwa. Unaona kama unavyoona hivi, na sehemu yake ambayo ni free range ambayo anaweza akaa yuko huru. Pia kama unavyoona hapa ni sehemu yake kidogo ya malisho. Hapa huu ni muda sasa wa kukamua, ndio kukamua tayari. Ng'ombe hapa anza kwa kiwango cha maziwa anaweza kukupa kwa siku, anaweza kukupa lita 10 au lita 12 kwa siku endapo pia na malisho mazuri. Kwa sasa hivi una season ya kukauka kidogo, kwa hiyo maana kidogo maziwa kidogo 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 yatapungua. Kingine labda kuna bwana ng'ombe mwingine pale vile, wale ni ng'ombe aina ya kienyeji kama unavyowaona vile, wako huru kama unavyowaona, wapo sasa hivi katika malisho. Kwa sababu hapo unakuta sasa hivi kucheka chakula pale wanakula, wanakuwa wako free kabisa. Ukifika pia muda kupumzika, wanaingia katika hizi nyumba zao kama unavyoziona, wanakuwa huru kupumzika kama unavyoona hivi. Kwa hiyo karibu sana ndio kujifunza kuhusu masuala ya ufugaji wa ng'ombe, jinsi ya kuhudumia katika kwenye vyakula, dawa, pia kuangalia, kujifunza vitu vingi, kwa sababu hapa ni sehemu moja ambayo tunadili kufuga katika kienyeji. Hapa ni SJS Organic Farm ambayo inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Mwanga. Na hii ni mafunzo sana ya mafunzo ya kienyeji kaza kwenye mimea, kwenye wanyama, kwa kila kitu ambacho kinaonekana kama ambavyo kipo ni shambani. Kwa karibu sana ujifunze kuhusu hii aina ya kilimo hii, maana ni nzuri sana sehemu.